Wa idara au mkuu wa kitengo anapotaka kuset start date, end date na priority kwenye target zake ambazo tayari ameshaziingiza, anachokifanya anakwenda kwenye sehemu iliyoandikwa actions, anabonyeza three action dots. Akibonyeza three action dots, anakwenda kwenye sehemu pameandikwa edit target. Akiplace hapo kwenye edit target, zinafunguka zile target ambazo amezifungua zikiwa zina vitu vitano. Kunakuwa kuna institutional, kunakuwa kuna objective, kunakuwa kuna target code ambayo alishaingiza, kunakuwa kuna target description. Hivyo ndio vinakuwa tayari vimeshaingia. Sasa kazi yake ni kuchagua hapa budget status, atasema kama ni budgeted au not budgeted, lakini kubwa kabisa anakuja kuset kitu kinaitwa priority. Akiset priority, anachagua priority yake hapo, akisema okay, then target weight ilishaingia, start date na end date by default mfumo umeweka mwanzo tarehe ya kwanza ya kuanza mwaka na tarehe ya mwisho ya kuanza mwaka, lakini anaweza akabadilisha kulingana na yeye ambavyo anaona ataitekeleza, ila akiacha hata hivi sio mbaya. Kwa akimaliza hapa utakuta action button ya kusave imekuwa active. Akisave, ukibonyeza hii button ya save automatically unakuwa umeadd start date, end date pamoja na priority. So hivi ndivyo ambavyo una set start date, end date, priority kwenye target zako baada ya kwamba umeshaziingiza zote.